Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwinjilisti na mtumikia Yesu. Basi mahali ulipo mamangu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tusaidie sana wakati kama huu. Tunajiweka mbele zako, tunahitaji neema zako na baraka zako. Waguse watoto wako, kila mmoja anayekwenda kulisikia neno akapokea sawa sawa mara mia katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana zikambatane naye, akakuwa maisha ya kiroho na ya kimwili. Zaidi ya yote Bwana, ninaomba hata kwangu Baba, kwa Roho Mtakatifu akashuka akanitumie katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa ukimwacha, yani ukimwacha Yesu na yeye atakuacha. Ukimwacha Yesu atawaacha na ninyi, mkimwacha atawaacha nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, ndipo Roho ya Mungu ikamuijia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili kumlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha nyinyi. Basi tangu siku, mstari wa 3, basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Mstari wa 4, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya tukisha yani ukijichanganya ukapotea, ndugu zangu, ukauacha wokovu wa kweli na umeshaijua kweli, eh? Anasema hapa, anasema hivi, mtakapomwacha nyinyi na atawaacha nyinyi. Maana yake Yesu tukimwacha, lakini wana wa Israeli walipomgeukia wakamtafuta, aliwaonekania. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaonekania kwa sababu Yesu hana hasira kama wanadamu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu tu hiyo, ni kwa sababu sisi wanadamu tunajitenga mbali na yeye kwa sababu ya kufata tabia za asili. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasumbuliwa na tabia za asili, zinatukera sana, hayo mazambi ya mababu na mabibi, hayo maagano na madhabahu ndio yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Lakini ukimwacha Yesu na yeye atakuacha. Lakini ukimtafuta ataonekana katika msiba wako, katika jaribu lako, katika mapito yako, katika shida zako, ataonekana Yesu Mnazareti, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka sawa, lakini katika wokovu wako chunguza sana vitabia vya asili, alafu ondoa wivu. Kuna watu wanasumbuliwa na mapepo ya wivu, hasa kwenye huduma. Ni mtumishi wa Mungu sawa, lakini huna uwepo wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu lakini una wivu. Takapomuacha Yesu na yeye atakuacha. Takapomtafuta na yeye ataonekana katika huduma yako, ataonekana juu ya uzao wako, atakutorea hiyo dhambi ambayo imekuwa ni ngumu zaidi, kama vile mawigi, malasta, macheni, mabangili, viduku, mirege, yani kadha wa kadha. Lakini mtakatifu avae kiutakatifu, aishi kiutakatifu. Ninazungumza na mtu aliye rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Aliye mwilini hawezi kuelewa haya mambo. Haya mambo yanaendana, yanafanyika rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea na mtu aliye mwilini hawezi kuelewa Yesu ni nani na anafanya nini Na ana kazi gani. Naongea na wewe uliyekwisha kuijua kweli na kweli ikakaa ndani yako, lakini kwa sababu ya kupotea shingo yako umeigeuzia kwingine, umetazama mafuta na maji, umetazama keki za upako, umezunguka kwa waganga wa kienyeji, umepigwa chare, umepigwa huku na huku. Mwisho wa siku hali yako imekuwa mbaya kuliko ya mwanzo, kwa sababu ya michanganyo, kwa sababu ya shingo ngumu. Geuka kama wana wa Israeli walivyogeuka. Geuka kama wana wa Israeli walipomtafuta Bwana akaonekana katika msiba wao, na akawaokoa katika tabu zao, katika kansa, katika kisukari, katika presha, katika mafarakano, katika chuki, katika wivu, katika kiburi, katika hasira, katika mapambo, katika michanganyo ya kila namna. Yesu aliwaonekania wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utakapomwacha Yesu naye atakuacha. Utakaposahau kazi yake na atasahau kazi yako, kwa sababu yeye hashughuliki na watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ninaweza nikakwambia kwamba tukimwacha Yesu, Yaani hapa anasema mstari wa 4, basi tangu siku nyingi wana wa Israeli, tangu siku nyingi Israeli hawakuwa hawana Mungu wa kweli. Walikuwa hawana Mungu wa kweli. Kwa hiyo walikuwa wanaingia tu kwenye makanisa haya, wanaingia kwenye mapombe, kwenye virabu, wanaambiwa, wanahubiriwa kunywa kidogo silewe, wanaabudu miungu, masanamu, lakini walipoitafuta kweli na kweli ikawaweka huru, maana yake akaonekana kuhani ambaye akihubiri Torati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuhani nani afundishaye wala hawana Torati. Walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Naona Mungu ukimtafuta katika msiba wako, katika shida yako, katika jaribu lako, katika mapito yako, Mungu ataonekana tu, hata kama kati ya watu wote walopanga foreni, nawe shika nafasi ya kwanza. Ninaamini kabisa hata kama wakisema huduma ya huyu haisongi, maisha ya huyu hayasongi, lakini ngoja nikwambie mama yangu, baba yangu, karama zinatofautiana, kila mmoja ameitwa kwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliitwa tokea wamezaliwa, ila wakapitishwa kwenye moto ili wawe dhahabu, ili waje kung'ara baada ya miaka kadhalika. Naweza nikakushuhudia mtu wa Mungu, ninakushuhudia huu ushuhuda ukakujenga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu, mimi na familia yangu tuko watoto 6 na mimi ndo wa mwisho. Sasa baada ya mama kufariki, kabla ya mama hajafariki, ilikusudiwa kwamba mimi nife mama baki. Katika mtaa ule tuliokuwa tukiishi. Maana yake akili ya kwangu ilipimwa kabla ya na wachawi. Kulikuwa na katoto kamoja ka kiume. Mimi nilikuwa mdogo, lakini nakumbuka sana kuwa mdogo kama mwaka mmoja hivi. Ndio maana upenda kuambia kwamba kama unaishi na mtoto wa mwenzio, ishi kwa makini sana. Mtoto waga sahau. Basi kama mwaka mmoja hivi. Sasa ule ugonjwa nimekuwa nikiushuhudia kwamba nilikuja nikaumwa homa ama manjano, nikavimba nikajaa kama parachichi ama kama unavyoona papai, nikawa njano vile vile, lakini ukinigusa hivyo hivyo mikono yako itabaki, ukinisonta hivyo hivyo kidole chako kitabaki, lakini ninaishi. Sasa ule ugonjwa ukatumwa tena kwa kijana yule, yani katika mtaa mzima tulikuwa wawili, na maana tulikuwa tumekusudia wale watoto, mimi niondoke, kenye kalikuwa ka kiume, lakini ashukuriwe Mungu kwamba walinishindwa wakakapitia kari, kwa sababu ugonjwa ule aliokuwa nao yule mtoto na mimi ndio nilikuwa nao. Alafu yule mama wa mtoto na mama yangu ni marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote walifariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa marafiki. Kwa hiyo mimi nilianza kusomekwa, yani nilianza kutafutwa kabla ya tumboni mwa mama.
Mimba zote zikawa zinapromoshwa, lakini mimba hii ya tano nikazaliwa mimi. Nilizaliwa shambani, hakuna cha nguo, hakuna cha nini, sijui kama waliniweka hata kwenye nguo, nilitoka na mchanga. Historia yangu hiyo, nilizaliwa shambani. Kwa hiyo nilitafutwa sana na Ibilisi, lakini walishindwa kwa sababu ule ugonjwa walikuwa wameutuma si Mungu jinsi alivyokuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani rafiki yake na mama na mtoto wake tulikuwa tunapandana, maana yake tulikuwa tunaendana wote mwaka mmoja na nusu, na Kenyeka alikuwa na mwaka mmoja na nusu, alafu wote tukapigwa. Maana yake walikuwa wamekusudia kwamba wazazi wetu wafe wote, alafu na sisi tuende wote. Lakini cha kushangaza kwamba waliponishindwa wakapiga huku na kule, wakatuma mishale yao, wakapiga nyota kiasi, wakatuma hivyo wanavyojua, wakagonga mwamba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu akapindua madhabahu, Bwana Yesu akapindua kila makusudi yao, Bwana Yesu akawafarakanisha, Bwana Yesu akawagonganisha, wakafeli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo walipokwisha kufeli, akapitiwa yule mtoto na mama yake na mama yangu wakawa wameondoka, ila mimi nikaachwa katika tindikali la mateso, kwa sababu mauti imekuwa ngumu. Sasa nawekewa katika magereza ya mateso. Waliambatana na mimi wachawi kunitafuta, wakituma mishale, lakini waligonga mwamba, kwa maana msingi wa Yesu Kristo ulikuwa umekwisha kujengwa katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akazoea zoea tu, lakini uko wakati na sana tarehe ambayo anapiga matakataka yao, anapiga uchawi wao, anapiga mizimu yao, anapiga kwa radi, anapiga kwa moto, anapiga kwa rungu, anapiga kwa mkuki, anachoma silaha zao, anachoma matunguli yao, anachoma mizimu yao, anachoma uchawi wao wa kubadilika, uchawi wa kinyonga, uchawi wa kinyonga, kila rangi wanabadilika, uchawi wa chatu, kila rangi wanabadilika, wachawi wanapigwa kwa mamlaka jina la Yesu. Hata wakati ule mama anakata roho, alikuwa sana akimuuliza dada yangu, alikuwa kwa sababu dada kidogo alikuwa amechangamka, hivyo mama alikuwa akizungumza, anamwambiaje dada, lakini wewe mwanangu, wale watu wanaokuja usiku nawaona kweli? Asema mimi siwaoni. Asema wapo mwanangu, wapo watu wengi. Kumbe mamsukule alikuwa yanakuja anamchukua mama. Asema wako watu wengi sana, ndio wale wanaokunywa maji. Mama alikuwa anakunywa maji, sijawahi kupata kuona. Yaani ndoo ile kubwa akiibeba, kumbe sio yeye, wanaokunywa ni wengine. Sasa kabla hajafa mama, ilikuwa saa 7 mchana, anasema nisubirieni, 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 mbona mnaniacha sasa? Subirieni nipake mafuta. Kwa heri. Sasa mama alitoka tu ndani anakimbia, kama anakimbia ndo kwa heri. Yaani kifo chake kilitushangaza sana. Kichwa, anasema kichwa, alafu akatoka ndani anakimbia, ila wanamshika, kumbe ndo anaondoka. Tukaachiwa mzoga mwingine tu. Hapo ndipo alianza kutuita. Alituita majina wote watoto. Akasema, wanangu, cha kwanza uzeni kila kitu, mchukue zile pesa mhame hapa, watakuja kuwadhulumu. Kwa na ng'ombe, kulikuwa na mbuzi, kulikuwa na mashamba mazao, ambapo watu wote waliokuwa wakitoka Mwanza walikuwa wananunulia nyumbani kwetu. Kwa hiyo mama akawa ameondoka kwa staili hiyo. Je, nitakapomwacha Yesu inakuwaje? Yaani aliyenitoa Misri, aliyenitoa katika magereza, akanitoa katika kifungo, ije yawezekanaje kumwacha Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani hata siku moja. Piga ua shetani, lazima tupigane katika ulimwengu wa roho.
Alishindwa shetani, maana alikusudia mimba ya kwanza wamechukua mtoto, mimba ya pili wamechukua mtoto, mimba ya tatu wamechukua mtoto, mimba ya nne wamechukua mtoto, mimba ya tano nikazaliwa. Hapo alianza kuchochea, walikwenda wakanywa dawa na dawa, wakapiga ramli na ramli, wakasema mbona haiwezekani, mbona hao wengine wametii wameondoka, huyu mtu ana nini? Nikapigwa ugonjwa, nikapigwa nikashiba kweli kweli, nikajaa. Wakaisubiri mauti, lakini mauti haikunipata. Mungu wa Israeli yuko ananitetea, sitakufa, nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu ataonekana, mkimwacha na atawaacha. Maana Mungu si kwamba yuko mbali, si kwamba anachelewa, si kwamba atii. Mungu anasikia, Mungu anaelewa, Mungu anaokoa, Mungu anainua. Tusipotii, tusipoacha dhambi, tusipotubu, tusipojitakasa, uso wa Bwana utaondoka, atatuacha tuende kwa mwili. Leo watu wanajiongoza, mtu anasema nimeokoka, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana, lakini hakuna chochote anachokifanya, amekufa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie, Mungu atutetee, Mungu atupiganie. Baba yangu, mama yangu, mahali ulipo, tafakari sana, tafakari sana Yesu. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie mfalme asante, mwambie mwamba asante, mwambie Bwana asante, kwa kuwa yeye ni Mungu, kwa kuwa yeye anaweza, kwa kuwa yeye anaokoa, kwa kuwa yeye anainua. Alitutoa katika shida, alitutoa katika tabu. Tuliachwa na ndugu, tuliachwa na ndugu, tukaachwa na ndugu, tukatengwa, tukakataliwa, tukasukumwa, tukatelekezwa, lakini Mungu yuko upande wetu. Tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa kuwa wewe unainua. Asante Bwana kwa kuwa unatenda. Asante Mwamba kwa kuwa unainua. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, laana ishindwe, mikosi ishindwe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukawashukia watoto wako waliokata tamaa Bwana, walioanguka katika kiroho Baba, wakainuke tena, wakasimame katika WOKOVU, maana safari yetu Baba, kuna mashindano, kuna vita, kupiga ni kupige, shetani tunampiga ni kama mpira unavyochezwa. Usimwogope, ni kuingia uwanjani kupigana. Tunapigana katika ulimwengu wa roho, hatupigani katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu, tuondolee hasira, tuondolee mafarakano, tuondolee chuki, tuondolee kiburi, tuondolee dharau, tuondolee matukano, tuondolee umaskini, tuondolee kiburi katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amen. Mtu wa Mungu, SHARE ujumbe, sambaza neno la Mungu na Mungu wa mbinguni akubariki.